Sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu iki kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kike kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system ina, tunasema kurugenzi ya usalama taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui usalama wa taifa, najua mimi na michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina, lakini nielewe nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi warudi hivi. So hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa.